Kweli. Sasa.
Mume wangu.
Na mke wangu.
Vipi? Mbona unajipunguza wakati mimi nipo?
Yaani mke wangu kusema kweli, ishu ya leo bwana kwa kweli inahitaji sana maombi.
Maombi.
Leo na mchongo mkubwa kule wa kupata hela nyingi, lakini nahitaji sana maombi ndio nitoboe.
Kweli mume wangu?
Hii kweli yani, bila maombi yako siwezi kutoboa.
Mimi nitakufanyia tu maombi. Yaani na maombi, ukisimama kwenye maombi, hakuna liloshindikana mbele za Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Hakuna liloshindikana, kikubwa ni kusimama na imani. Na mimi mume wangu nakuhakikishia, tukifanya kila kitu kwa maombi.
Ni kweli mke wangu. Ndio, ndio, ndio.
Yaani tukifanya kila kitu kwa maombi, Mungu anajibu kwa wakati.
Ni kweli mke wangu.
Yaani kwa wakati Mungu anajibu kwa wakati kabisa.
Mimi mwanzo kwanza naheshimu sana maombi yako. Maombi yako ni kitu cha kwanza. Mimi wewe unaporopoka tu mambo yako kuhusu Mungu safi. Mimi wakati mwingine moyo wangu unakuwa legele yani.
Kweli, na Mungu kweli anabariki.
Kweli.
Hata mimi naona siku hizi kidogo afadhali. Hata ulikuwa unachelewa kurudi. Subiri mume wangu.
Ndio, ndio.
Subiri, subiri kwanza, subiri, subiri.
Ndio. Ndio.
Unataka kutoka kwenda kazini? Wewe hujasikia mume wangu ule msemo kwamba nanili na mguu mwema unaanzia nyumbani, baraka zinaanzia nyumbani.
Kuna mchongo. Ndio, ndio.
Sasa kama baraka zinaanzia nyumbani, inabidi tuanze kuomba hapa hapa nyumbani.
Na mguu uliotoka umeombewa.
Na mguu uliotoka umeombewa. Kwa hiyo tuanze kuombea viatu, tuombee hii miguu ili unapotoka mume wangu ukafanikiwe.
Sawa sawa.
Na hapa sasa hivi nizame kwenye maombi ya kuombea miguu pamoja na viatu ili mguu wa kutoka huo umeshaombewa tayari.
Umeombewa. Sawa.
Au unasemaje?
Sawa.
Haya, tufunge macho tusali tuombe.
Ngoja usije ukafunga na kibanzi, ngoja kwanza. Usije ukafunga na mzigo.
Sasa mume wangu, shika viatu.
Ndio. Asante.
Shika viatu tuanze kuviombea. Umevishika vizuri mume wangu?
Nimekamata.
Lazima tuanze kuombea. Mguu wa kutoka unatakiwa uombewe.
Umeombewa ndio.
Na mimi nataka tuzame kwenye maombi mume wangu, fumba macho. Baraka zako utembee nazo mume wangu, utakapoenda ufanikiwe. Mguu wako wa kutoka, kuanzia mguu wako utakapoweka kwenye kiatu hichi, baraka zikatawale kila hatua unayotembea, iwe hatua ya pesa tu, kila hatua unayotembea uwaze maisha tu.
Amina.
Baba, na viombea viatu hivi kuanzia hivi sasa. Mume wangu akitoka hapa, akikatiza kila kona, kila mtaa, akote buku 5. Yaani akikosa sana, hata buku jero asiache mume wangu. Yaani mguu wake ukae mguu wa baraka na kila hatua atakayopiga. Basi hata akikosa buku 3, hata akipata 250 arudi nyumbani asikose kabisa.
Mke wangu samahani, sisitizeni okote lake.
Ukote lake. Mungu akatende miujiza. Naamini mume wangu kila hatua atakayopiga leo, Bwana atatamalaki katika maisha yako na utabarikiwa.
Amina.
Na huu mguu wako leo utakuwa ni wa maombi na baraka.
Amina, asante mke wangu. Asante sana.
Subiria, subiria, usivae, usivae mume wangu.
Hapa. Sawa.
Sio umesema unatakiwa uombewe, upate baraka za nyumbani.
Ni kweli.
Na mimi maombi yangu si ndio yanafanya unafanikiwa.
Ni kweli.
Tutaombea leo kila kitu ukitoka hapa mume wangu, mafanikio nje nje.
Asante sana.
Sasa hivi mume wangu inabidi sasa tuombee mdomo.
Sawa. Mdomo. Mdomo.
Tuombee kinywa hichi ili utakapoenda kunena, unanena maneno ya hela. Mabosi ukiongea wanamwaga hela. Yaani huu mdomo wako uwe ni mdomo wa baraka wa kunena mambo mazuri, mambo mema. Sijui mume wangu unanielewa?
Sawa.
Yaani hata ukimwambia mtu nikopeshe 100,000 nakupa milioni. Mwambie nikopeshe milioni nakupa hata 500,000.
Sawa. Sawa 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 ni.
Sijui mume wangu umenielewa?
Ni kweli.
Haya, fumba mdomo tuende kwenye maombi.
Niache kidogo niende. Niache kidogo niende.
Sasa mume wangu nataka mabarikio, hutaki kubarikiwa.
Sasa.
Kubarikiwa mume wangu utaki.
Nataka.
Baba, katika jina lako na kuabudu. Mume wangu anapenda sana kulopoka lopoka, naomba aache upuzi wote, ukasimame katika maisha yake. Atakapoenda kuongea popote pale, akaongea mdomo wa baraka, akanene maneno mazuri, akapate pesa, akabarikiwa tuwe matajiri. Yaani huu mdomo usio wa kutongozea, asitongoze mwanamke yoyote. Yaani atakachoongea ni swala la pesa tu, atamani pesa tu, apate. Hata kumwambia mwanamke I love you asiweze. Huu mdomo ukianza kunyanyuka ni mdomo wa pesa tu. Ukabarikiwe.
Amina. Mke wangu swala sio kutongoza. Swala tu siongee umbea.
Swala nini? Sasa naona mume wangu sasa haya maombi hayajakuingia.
Amina, amina.
Sasa mume wangu koja. Hapa maombi yashaanza kuingia ingia. Kwa hiyo tuende kuombea kwenye macho na kichwa.
Sasa hivi. Sitaona.
Baba, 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 nakutegemea katika maisha ya mume wangu. Kaisimamie hii ndoa. Huyu mwanaume namjua akipata hela, namjua. Baba, ukampe hela, ukampe mamilioni, lakini akili yake na macho yake ukamfunge asione mwanamke yoyote.
Usinichongee kwa Mungu Mwenyezi Mungu.
Haya macho yake yanione mimi tu, yaone pesa, yaone maisha. Yaani ukiona mwanamke mwingine apofoki kabisa. Baba, nenda ukanena na mume wangu, pesa zote atakazopata, akiona pesa alete kwangu. Yaani akiona pesa yoyote ile kokote atakapopata pesa alete kwangu, asende kokote kule. Akipata pesa aliwaze mke wake. Yaani naomba mume wangu atakapopita akabarikiwe. Baraka za Mungu zote ziwe juu yako, ukafanikiwe na ukastawi katika jina la Bwana.
Amina. Amina.
Na haya macho yako yakapakwe baraka na maono, yasione mwanamke yeyote mzuri hapa duniani, yasione mwanamke yeyote yule. Yakimwona mwanamke yote, usimpende mwanamke yeyote yule zaidi ya pesa.
Mwenyezi Mungu usimsikilize huyu. Mi designer.
Mume wangu anasema Baba akakubariki, akakufungue na kukutakasa.
Amina.
Baba akakuheshimishe mume wangu, kila atakachokiona kiwe ni dhahabu.
Amina.
Ukabarikiwa tuweze kupata mahela tujenge majumba, na macho yako yeye kwenye kung'aa kwenye kazi zako zote.
Amina, amina.
Ukabarikiwe mume wangu.
Amina, asante mke wangu.
Usione, yani macho yako yasione kitu chochote kizuri kinachoitwa mwanamke mzuri. Yaani yanione mimi tu, yaone pesa tu.
Sawa. Amina.
Mume wangu, baraka zote hizo nimekupa.
Asante mke wangu. Mimi mke wangu bwana, ndio maana wewe mimi niko na wewe, mimi siwezi kukuacha wewe hata siku moja. Wewe unafikiri mimi nikikaa na wewe kama hivi matatizo nayapati wapi? Au mkosi naupata wapi? Ndio maana hata nikiteleza nakuwa nabarikiwa tu.
Ndio.
Sababu sala zinakuwa zinanijaa. Mwenzako mke wangu sijui nikushukuru katika jambo gani sijui. Wakati mwingine nakumbuka fadhili zako nataka hata kulia.
Mume wangu, wanawake kama sisi ni wachache sana wanawake kama sisi tunaombea wanaume zetu ni wachache sana dunia ya leo.
Wewe chache. Mke wangu ache tu, mimi mwenzako ukinipaga sala wakati mwingine unanitia majonzi hata kwenda kufight kazi kwa nakuwa mnyonge.
Baba, mume wangu, wahi kazini ukatafuta hela na imani.
Hamna shida kibibi.
Na imani mume wangu, kwa maombi ya leo.
Ndio mke wangu. Ndio.
Usipodi na milioni 3, umekosa sana milioni 2. Kwa maombi ya leo mume wangu, najua bosi ukifika pia anaweza akakubadilisha cheo.
Amina. Mama, nani jidamu hizo ni mimi kuinama mpaka nione kazi. Ana hapa nakwambia ni maombi bwana. Maombi ni muhimu sana. Unajua ukikaa katika maombi hata moyo wako mwenyewe hata usipojifukizia nyungu ile bado unakuwa unaema vizuri, hata kuema usikia. Kama una maombi kuema na kuema kwa shida sana. Unakuta tu kuna mtu mmoja unampiga.
Ukabarikiwe mume wangu, ukabarikiwe.
Amina mke.
Na mabosi leo wote wakakupe hela.
Asante.
Urudi hapo mume wangu, ukitoka kazini leo uwe na milioni 3, umekosa milioni 2. Ukikosa sana milioni 1. Hata ukipata 50,000 mume wangu, rudi mapema nyumbani.
Amina mama.
Baraka zote mume wangu nimekupa.
Asante.
Haya, kazi njema. Haya, kazi njema. Haya, sawa. Usichelewe sana kurudi nyumbani.
Sawa mama, hamna shida.
Haya.
Amina.
Haya, kazi njema.
Amina milele.
Baraka ziwe nawe mume wangu, kabarikiwe unakoenda. Kazi zako zikaende vizuri. Tupate hela mume wangu. Yaani ukikosa hata tukipata milioni 1, hata tukipata 500,000 mume wangu, rudi nyumbani mapema.
Hello. Uko wapi? Ah. Ah, bwana wewe acha tu basi, unajua mambo ya nyumbani. Nakuja hapo sasa hivi. Na titimu. Usikondi. Usikondi.
Sister, hapa kumepoa shoga yangu.
Shoga yangu muda bado hapa kuna bamba hatari.
Umetuleta tu kama mizigo.
Hapa sio poa hapa, watu kama wote.
Sielewi toka saa zile naona kimya. Hamna hata mtu wa kuingia mmoja, hata mmoja.
Ndio muda wao. Wewe tulia tulia kama nusu saa.
Lakini unajua.
Unajaza. Nishaona hapa dili bovu.
Wala hakuja chumba.
Ah, Amina, eti Amina.
Muda bado.
Wewe wapi?
Jamani jamani wao
Mambo vipi?
Hey!
Mambo vipi?
Baby huyo.
Mwokozi kaja.
Nimekumisi mama.
I miss you.
Bwana, vipi mbona nimekaa kinyonge namna hiyo?
Ah, sijui
Mama, hebu kalia mtendele hapo. Mbona nimekaa kinyonge nyonge vipi bwana?
hatuna mambo hapa. Ah, oya, tunatafuta maisha.
Mpi mluki, mpi mluki, mpi mluki, mpati kile kito.
Bosi ndio wewe.
Sawa sawa. Ama piga unayopiga. Unakunywa nini?
Bora Mwokozi umekuja.
Mimi nakuja kukutia.
Kilimanjaro. Chukua Kilimanjaro. Na wewe unakunywa nini yondo sister?
Mimi Kilimanjaro pia baridi, nimwagilie moyo.
Kilimanjaro eh? Okay, huyu mpe sodi.
Bibi hata Mimi nakunywa safari.
Huyu anakunywa bia.
Safari ya nini wewe mwanafunzi huyu?
Ah, mimi nakunywa safari kubwa.
Huyu mkubwa huyo, mfupi tu huyo.
Mkubwa huyo?
Mtu mzima mwenzio huyo.
Mimi mkubwa bwana.
Ah, bwana samahani bwana basi piga piga unayopiga. Unakunywa nini?
Nakunywa safari lakini kubwa.
Ah, wewe kwenye kubwa haiwezekani bwana. Wewe bado pamoja na mkubwa umezaa lakini wewe mbele lako hii kwenye ndogo.
Eh. Hamna bwana, mimi nakunywa
Piga ndogo.
Mpe bia bwana.
kubwa bwana.
Ah, hamna wewe sio vizuri bwana.
Huyu mkubwa pia unamwona mtoto vipi? Anatumia bia safari kubwa baba.
Unasemaje wewe?
Wewe nenda.
Mimi nakunywa safari.
Toka una wazimu wewe, unatumia kubwa wewe.
Kijeba huyu.
Mimi natumia kubwa.
Anakunywa huyu.
Uwe na adabu katika kuagiza. Lazima uangalie shape yako na body yako wewe.
Baby, baby sikiliza. Huyu mtu mzima
Wewe ukajitwisha
Hamna bwana.
mwenzio huyu. Nisikilize baby.
ukajitwisha gorofa wakati wa
Baby, baby, huyu mtu mzima mwenzio huyu anakunywa huyu, mchukulie bwana.
Ah, usi
Kwani hujanimisi mimi
Anakunywa
mimi
baby?
hapo sasa.
nakumisi.
Mwangalia msambwanda huyo baby.
Aya, aya, aya.
Niambie baby, mimi nataka nikuliwaze liwaze, nikuvunje kiuno hichi.
Agiza, agiza, agiza,
Lete bia.
Lete bia huko.
Lete bia.
agizo.
Lete bia.
Walete bio.
Lete bia, tutaweka
Lete bio, lete
Sio kwa safari.
meza hapa. Meza ziko wapi? Tushikilie bia mkononi.
lete bio. Sasa mimi nikashangaa nikaangalia bwana, nikasema mbona mtoto
Opena iko wapi? Tufungulie. Huyu dogo vipi huyu?
Wanakufungulia meno vipi wewe?
kwenye pisi mimi kwenye siti.
Lete opena dogo nini wewe?
Nikae kwenye msito.
Unasubaa nini wewe dogo? Lete opena hiyo.
Wewe mbona kamwacha?
Lete upeno. Wewe bwana chuku kubwa.
Ndio tunakwambia kila siku huyu ndo mwenyewe huyu.
Ah.
Huyu boss kubwa.
Bosi ya mboka papa.
Wewe shemeji sio?
Papa mwenyewe siti kubwa.
Papa mfefe.
Ya. Of course. Papa PDG.
PDG muyo.
PDG sio fake. Jamaa tugonge chalinzi kwanza. Tugonge chalinzi.
Cheers.
Ngoja ni afungue geti. Ngoja mfungulie geti yule. Kafungue geti. Tugonge chalinzi. Chalinzi.
Cheers.
Mwendo wa kumwagilia moyo tu.
Chalinzi. Chalinzi. Unamwagilia moyo.
Hatuwazi tuko na boss kubwa.
Ukinigusa kwenye moyo nashituka, kuna vitu fulani nikumbushe kule nyumbani.
Sio shida zetu.
Mpenzi wangu nakupenda kweli. Achana na yule bwana anakuzingua zingua.
Ndio.
Kwanza hana tako kama langu.
Kweli kabisa. Sana. Na unachojisifia ndi hiki tu.
Mambo ya kula.
Unamzidi mwenzio kwa kweli.
Msosi tunafanyaje si mambo ya kula kula?
Usijali mambo ya msosi.
Au
Msosi usijali.
Chezea bosi kubwa
maanake pombe na nyama.
Hapo umekutana na mwenyewe Captain PDG.
wewe.
Mbona umechelewa leo? Leo nataka nikupikie mwenyewe.
Ah, unajua kuna vitu fulani nilikuwa nafanya fanya kule nyumbani kule, nilikuwa na set set viatu.
Ila Alafu ngoja nikwambie, mimi naona sijui ya kunywa nywe ndevu yule. Maanake naona mindevu imekujaa kweli.
Yaani unajua vitu ndio unavyoviona wewe, lakini kule nyumbani si kwa nini?
Akutumbui tumbui cheki cheki. Mimi nataka nikufanyie scrub.
Unaona eh? Unayo? Au
Nataka nikufanyie tununue.
tununue.
Mimi ya kwangu imeisha, nikufanyie scrub.
Uniweke scrub mpaka mgongoni. Scrub mpaka mgongoni.
Nikufanyie massage nini?
Unitoe malumbalala. Alafu mimi nachokupendi wewe kampani yako bafuni unanibebo.
Umeona eh? Si mzigo huu, kwa mzigo unauonaje?
Bwana jamani, mwenzenu napata la mimi mwenzenu huku bwana tetelente.
Lazima nikubebe.
Haki ya Mungu wewe, acha bwana.
Kwa mzigo huu.
Acha wewe. Mimi kachukua mtoto kangwanda wa nini kangwanda?
Umeona eh?
Ah.
Kunywa bia basi baby.
Nyumba choo.
Kunywa bia usongee sana, mwagilia moyo.
Nyumba na mabanda hewani.
Mwagilia moyo babu wewe.
Nibambile mama, nibambile zimpampila.
Haya, ngoja nikubambie.
Ah, bwana.
Umeona eh?
Utavunja chaga. Utavunja chago. Afu mwili wako umekula nini? Unakula nini sasa hivi mama watoto?
Mie. Acha tu. Vitu sio yaani sasa hivi yani nakula vitu ambavyo sio yani na acha.
Unakula nini wewe? Kweli? Yaani sasa hivi haki ya Mungu sio siri yani. Mimi bwana niame nyumbani wiki.
Umeona eh?
Ah, hiki donyo inakuwa eti
Ila nikwambie kitu, ili langu.
Au sio?
Sio mchina hii.
Sio mchina, sio
Hii ya kwako, hii ya
Yaani OG.
feki.
kwako, hii ya kwako hii.
Ajenda Uturuki.
Hapo umepatia shemeji.
Huyu mchina.
Eh?
Hapo umepatia shemeji.
Huyu mchina.
Umepatia?
Umepatia
Dada yetu yupo bomba, unaonaje?
Mbona unazungumza kwa kujiamini? Uliwahi kuonja?
Ah, yuko vizuri dada yetu.
Ah, subiri sasa nawe unaharibu sasa.
Nakutandiki kofi. Mimi mkorofi. Usinione mimi mchungaji nitakutandika.
Unaharibu. Kwa ajili gani?
Maneno mengine nayo upuuzi.
Ukiongea hivyo shemeji yako huyu atajisikia vibaya.
Ah, kumbe shemeji yangu.
Umeelewa eh? Huyu ana wivu. Huu mzigo kashauona ule pambe.
Sawa sawa.
Mwanamke wake hana kama huu.
Yaani nikae
Upo.
Hana mbambamba.
mwenyewe, nikae mwenye samani eh.
Sina mbambamba.
Wewe uniangalie mimi, usiangalie kwa wengine sawa?
Sawa.
Sijifanye Saidi Mila.
Sawa sawa.
Kwanza bosi wako huyu shemeji yako huyu ana hela.
Ana hela kweli.
Umeelewa eh? Ana hela kama zote.
Mimi naona. Sawa sawa.
Kwanza huyu akifa haozi wala anuki.
Hauzi akaoza.
Wala anuki.
Usiharakishe kwenye kufa, usiharakishe.
Shemeji, ukifa uozi.
Eh? Ah, na wewe usizungumzie mfano
Mi mambo ya
Shoga
huo wewe.
mjini hayo, nakuona,
yangu kunywa, kunywa.
Hapana.
nakuona.
Leta bio, leta bio, leta crate.
Kunywa, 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 kunywa.
Blues crate.
Oya, lete,
Blues crate.
Lete
Blues
changamka baba,
kreti.
crate hapa.
changamka.
Dogo naye anazubazubaa huyu anakuwa sio mtoto wa mjini. Yaani biashara unaiga au? Eh?
Moja mbili.
Wewe acha kreti nenda bwana wewe.
Wewe tatu kreti hizo zinatosha, nenda.
Unafungua wenyewe.
Mdogo sogea mbele bwana.
Huyu unajua hesabu yake. Eh? Shoga yangu kreti ndo kama hii. Weka hapo pembeni kwanza.
Yaani mimi kwako mama watoto, yaani kwa kweli wewe acha tu
Hii
Na mimi naweka pembeni ili kwa ajili yetu mimi na wewe.
nimefika kweli. Sana. Hamna shida. Bwana mimi taratibu taratibu naanza kuchukua chukua.
Hatuna kunywa.
Tunakunywa shemeji.
Sasa banda lenyewe mnaanza kunyofoa mbavu.
Moja tunaongeza tu moja moja jamani.
Jinsi unavyonipalapata.
Jamani.
Unaniwezea. Yaani kwa kweli.
Ila mbona unaogopa kushika shika kidogo?
Hapo nishike.
Ni mahaba tu.
Unaogopaje kwanza? Shika mkeo mwenyewe ana kama hivi. Sieti eh? OG.
Yaani acha sijui kwa nini yule mama sijui na tatizo lake nini. Anapata yaani yeye kila muda kusali tu.
Umeona eh? Ah. Kana ah.
Kula vitu, chukua kitimoto kula, kula nini?
Umeona?
Mimi ndio maana nakuja kwako bwana, sio kama mimi nalogwa, mimi nakuja kwako.
Na mambo mazuri.
Sala nyingi mimi natumia huko.
Na mambo kunywa baby. Ngoja kwa nikunyweshe. Naomba nikunyweshe.
Mimi simu.
Naomba nikumwagilie moyo. Naomba useme, naomba nikumwagilie moyo.
Bosi ya mboka.
Umeona eh?
Napiga ndulo.
Piga.
Hiyo ndulo hiyo. Inaitwa ndulo hiyo.
Angalia baby, sio katapika.
Siwezi kutapika bwana.
Sio katapika.
Najua hata kama nikitapika sina.
Maana yake ndulo.
Hata kama nikitapika kwako sina.
Ukitapika tunalamba.
Shemeji kweli kwa.
Umeona eh?
Shemeji yako.
Loko shemeji. Wewe mbona usemi chochote? Kaza kumwangalia huyu tu eh.
Namshangaa kadua karibu hujanizoea.
Wewe pia hiyo ya mwisho.
Hujanizoea.
Ushaanza kufurutika.
Changamka baba.
Hujanizoea.
Ukirudi tena
Unanijua zangu, utaanza kutia mapenzi sasa hivi na ufupi wako azidi kuonyea chini.
Wewe usimsogelee sogelee wewe,
Sisa kama vipi
Ha?
samani usimsogelee
aondoke sisa.
Kama vipi uondoke?
sogelee.
Nenda bwana.
Anapata chaji huyo, usimsogelee.
Upo.
Anapata chaji huyo.
Usije kutunyima riziki bure.
Sio chaji, sio chaji.
Au kweli mkubwa, hata ukoko wake nikiangalia tanipatie mimba mke wangu.
Umeona ugoko ulivyokomaa eh?
Wewe mkubwa.
Ila kiatu iko saizi ya mtoto mdogo.
Nitakusema wewe nimwache nyumbani, anaweza kabebwa hata na bebeo, kumbe mtu mzima.
Mwagilia moyo baby.
Shemeji vipi?
Safi shemeji yangu.
Nakuona.
Safi sana.
Ni mambo ya msosi tu kwanza.
Sana sana.
Shoga yangu hapa, shemeji yako pambe. Ana mbambamba.
Nimemkubali dada.
Ana baba.
Nimemkubali.
Umenielewa eh? Umemuelewa eh?
Nimemuelewa.
Kitambi hiki mimi sina mtokea mimi.
Shemeji anamwaga miela, tunamwaga mupe mupe.
Nakwambia, yani nakwambia toka nimekuona huyu.
Mpe mluke.
Yaani ananikumbusha nani mchepuko wangu fani mdanga wangu zamani mpaka niko kijana. Alikuwa anaitwa Nyongo Chifu.
Ah.
Sasa shemeji hiyo hadithi uiache hiyo.
Nyongo Chifu.
Unaona wivu.
Basi.
Sichanganye, kumbe mambo mengi eh.
Samahani, samahani.
Nitakuchangia sasa hivi. Kumbe mambo mengi eh. Ina maana wewe nikuja kwa nikwambie, unaweza kutaja wanawake wengine, huu mzigo bado hujauelewa.
Basi.
Una mwanamke gani una mzigo kama huu?
Haujaenda Uturuki huu baba.
Eh?
Basi, basi, basi.
Wewe? Ah, unanichanganya sasa bwana.
Samahani na wewe bwana, na wewe bwana mfupi samahani bwana.
Ah.
Dada basi ai.
Usije kaongeza jitihada na sawa.
Naomba nikalie basi kidogo. Naomba nikae kidogo.
Mbona kukaa basi?
Nimemiss kukaa.
Ndio. Sasa unafikiri mambo yenyewe ndio hivi tunavyoishi wenyewe.
Sio kwa kreti hili.
Angalau usije ukavunja chaga.
Nataka kreti hili tulimalize.
Maliza kweli. Sasa ukiwa unazidi kupungua kile tutatoka hapo.
Yaani tulimalize tuwe mbamba njiani. Hatuelewi.
Utakuja kuvunja chaga.
Umeona eh? Jiachie. Ah.
Sawa sawa. Yaani unafikiri mtu kupakata yote nataka kama ninaumia, nafikiri naumia.
Unaogopa ogopa nini? Eh?
Jimwage dada, jimwage kwa bosi.
Najimwaga shoga yangu na hapa namwagilia mo.
Kwanza mimi yani nakwambia kwanza nasikia baby.
Siwazi.
Sio shida zetu.
Wewe naomba nisikishe baby.
Mwache ndaongea.
Na nyumba Chanika.
Kweli?
Chanika, nyumba na upande guest ya kwako.
Ehe.
Umenielewa? Utanikumbusha tu nani receipt.
Naomba unikabidhishe hati kila kitu.
Umenielewa? Alafu nina nani? Nina zizi la kuku wa nani wa broiler Mbezi. Na jamaa nimemwacha pale.
Kwa wote na nitamiliki mimi.
Chukua.
Ah, hey, shoga yangu pambe tu.
Umeona?
Wewe.
Yaani nikiji kwako wewe unanibadilisha ghafla.
Umeona eh?
Mke wangu unaambiwa ana mikopo utafikiri jini.
Yule ana mambo mazuri yule. Watu tuna OG.
Mikopo kama nani utafikiri kijiko cha kuchotea ubwabwa.
Tuna OG. Shoga yangu unasikia mambo hayo?
Afai huyo kwanza, nasikia afai huyo.
Unasikia? Hapo
Afai.
Mwanamke atakosa ukuta nini huyo?
najua shoga yangu
Angalia ini hilo.
Eti.
akipita nakwambia.
Siku moja eti na usiku nimeshtuka kanichoma na kope jichoni. Mama!
Ah,
Jini.
Kumbe yeye kambi sitaki ndoa.
mikope kaa jini.
Achana na mzukule huyo shemeji.
Anakujaga hapa na nani na kope nani hapa dukani na mikope yake.
Ni nani?
Weupe wake wa dukani analingana nao. Watu na weupe wetu wa kuzaliwa.
Washulengi OG.
Ni Sambwanda OG.
Mambo mbambamba.
Bibi siwaoni huko, simuoni yule nani, yuko wapi yule nani? Yule bwana mdogo mwana.
Yupo huyo
Huyu hapa.
Upo eh?
Chawa flona ma.
Nimezibwa. Sikuoni.
Umezibwa na mzigo. Haya. Shemeji yako anakuulizia.
Basi inuka naye akuone, inuka.
Inuka na wewe changamuka tu hapa.
Inuka nikuone, nimezidiwa.
Shemeji yako ndio huyu kazidiwa hapa. Mzigo huyo.
Unaulizwa umekaa kama umewekwa ulimbo.
Sawa sawa.
Hebu njoo kwanza.
Achangamke naye.
Mbona unakuwa hivyo? Na sogea hapa kwa shemeji yako.
Vipi bwana sasa, vipi shemeji bwana?
Wewe vipi wewe?
Safi safi. Sijalo, sijalo.
Pote unanipa mimi hayo.
Hamna lolewa.
Una kivyako. Shoga yako pambe kwa mabanda ya kuku. Wewe
Haleluya, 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 haleluya,
Yesu Maria.
jamani, vipi jamani baby?
haleluya, haleluya, haleluya.
Mume wangu.
Baby nini baby?
Mume wangu. Ni wewe au majani?
Baby nini unapendelea?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Chukua baby bia yako hii mbona umeweka chini baby? Kunywa bwana
Haleluya, haleluya,
Mume wangu naongea na wewe.
baby nini?
Mume wangu naongea na wewe.
haleluya.
Mimi jamani.
Mume wangu, baraka zote nimekupa na maombi yangu yote ufanikiwe. Baraka zote nimekuachia asubuhi toka asubuhi nafanya maombi mimi, urudi na hela. Uko hapa. Hapa ndio kazini hapa.
Ona mama, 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 mama samani.
Hapa mume wangu, maombi yangu yameishia hapa.
Mama, ona alivyompendeza Bwana. Ona upendo ulionifanyia wewe sana. Kila unaponifanyia sala mke wangu, napata dili kubwa, napata. Ona hela nilivyopiga watu nilivyokunywa mabia hapa. Unaona?
Kwa mimi nafanya maombi nyumbani, mume wangu ubarikiwe upate hela, unakuja kuweka heshima basi, ndio?
Mama, ni upendo, ni upendo katika Bwana.
Mimi nahangaika mume wangu, nahangaika na kuombea usiku na mchana, ndio unakuja kuhangaika na maji mama haya, maji
Kaa na wenzio.
Baby, shika hii bwana.
mama haya.
Wewe nini bana?
Haya maji mama haya, haya.
Wewe nini wewe?
Haya mume wangu.
Wewe unalo kama hii? Unalo?
Mume wangu.
Unalo?
Ushindi, ushindi, haleluya.
Mume wangu umefuata nini sasa hapa?
Shemeji, unaenda.
Kama zote. Kalewa.
Haleluya.
Shemeji.
Mume wangu hapa umefuata nini hapa?
Haleluya. Haleluya.
Mume wangu hapa umefuata nini hapa
Mwambie shemeji yako kuna nini?
Mama, haleluya.
ba?
Haleluya. Mama, haleluya. Mama, haleluya. Haleluya mama.
Mimi nahangaika mume wangu kukufanyia maombi usiku na mchana silali. Mume wangu ufanikiwe, upate hela, naenda kuweka heshima baa kweli.
Haleluya, haleluya.
Umebakia na shilingi ngapi sasa hapa?
Ngoja sikize mke wangu, sina hela. Sikize mke wangu.
Huna hela. Umebakia na shilingi ngapi nauliza tena?
Sikize mke wangu. Mimi nachoomba sasa hivi ni kuzidishi mno maombi. Yaani maombi ya pambe. Mimi naona shetani sasa hivi ameniteka. Shetani kanizidi, kila ninapotembea shetani namuona around na mimi. Mimi mwenyewe na miaka 55. Lakini shetani wangu ana miaka 168. Ina maana bado ana uwezo kuniongoza mimi. Ana system za mimi sina. Mke wangu,
Kwa mume wangu maombi yangu yote yale shetani amekuzidi, si ndio?
tuzidishe maombi ili na mimi miaka yangu iongezeke katika sala. Mke wangu. Mke wangu.
Hapana, hapana, haiwezekani.
Mke wangu.
Endelea. Wewe ushashindikana na kama shetani ameshakushindikana.
Narudi kwako mke wangu, narudi kwako.
Maombi